Alo mdogo wangu, marahaba, ujambo? Ah, ile safari ndio ishafika eh? Basi sawa, mimi kesho asubuhi nitakutumia nauli, utakuja. Kwanza mwenyewe sijapenda mdogo wangu ukae huko, si unajua ni muda sana. Kwa hiyo kama mwenyewe umeafiki kuja huku, basi haina shida. Haya sawa. Haya, usiku mwema. Haya.
Baba, naomba nipe changu niondoke. Alafu navyozidi kukaa hapa nachelewa mambo yangu.
Vai, mpenzi wangu, mbona mapema umevaa nguo? Unaelekea wapi?
Nawahi kufanya mambo yangu. Nilichokifuata nimekimaliza.
Basi kapika hata chai basi tunywe.
Sijawa dada wa kazi.
Vaiti mpenzi wangu. Basi ngie suruali hapo. Shika hapa.
Kila kenyewe ndio hichi kisawa.
Tulichokuwa nacho mpenzi wangu.
Ah, Jasi. Mtoto mzuri naona na bisikali mpya.
Mdogo wangu sio pisikali, maana ushaanza we kaka. Na kujua vizuri manyota akili yako ilivyo.
Kumbe mdogo wetu huyu. Oh, eti unaitwa nani mrembo?
Naitwa Sara.
Majina zuri sana mashallah. Hakika jina lako limeendana na muonekano wako.
Ushaanza, tuondoke na wewe usikuchelewesha, maana mjua huyu kaanza muone. Oh. Mdogo wangu.
Vipi Vai? Mbona kama hivyo umepoteza funguo ni?
Hapana, sijapoteza funguo, lakini nilikuwa kuibiwa hapa.
Kuibiwa? Mwizi unamjua?
Ndio namjua, sio kijana mtaani anayejiita Mbili. Na tena leo namkomesha, namwendea kwa mjumbe.
Bibi. Ah. Sikiza Vai. Usiende kwa mjumbe wala nini. Mimi ngoja niende nikamuonyeshe shughuli huyo. Na kwa hii mimi nakuletea pochi yako sawa?
Endelea kufuga wewe, lakini nakupa nusu saa tu. Nataka pochi yangu na usipoleta kwa mjumbe anahusu.
Nakupiga bao mdogo wangu, uniwezi.
Wapi wewe?
Una shilingi ngapi mfukoni hapa?
Wacheza tuondoke.
Hapa tayari. Ya bure. Nakula mbili.
Poa vipi mbili?
Cheza kete kula hiyo.
Kama kawa.
Kama kaa vipi mwanangu wa? Vipi sio naibia mpaka dada zako hapa mtaani?
Dada zangu, oya sikia. Mimi sina dada hapa mtaani babu.
Una dada vipi mwanangu wa? Kumbuka yule manzi anakujua hii tu zaidi mwanangu, afu dakika mwisho utapotea. Kaja yai mwanangu, wewe mimi naenda zangu kwa mjumbe kwa afu mimi ndo nimemtuliza.
Aya wewe sasa hapa kimekuleta nini babu?
So oa, mimi sina mambo mengi mwanangu. Leta pochi mimi nipe.
Ah,
Vipi wanangu?
Kwani vipi?
Oya.
Vipi kwani mbona?
Afu mdogo wangu na pigo gani mwanangu?
Tulia kwanza basi, tulia kwanza. Vipi kwani?
Kama kaa.
Baridi babu, jikatae mwanangu. Sema nini? Shakukataa. Pigo gani hizo unazoleta? Mtoto anazingua yule.
Achana naye. Achana naye, sawa, achana naye. Cool down brother.
Mtoto vipi babu?
Cool down brother.
Oya hapa maskani asikanyage babu.
Hapa baridi akanyagi tena. Ah, shatuharibia ile nani lenyewe.
Eka tupange tu.
Ah.
Mtoto mdogo sana kwenye hili.
Maskani yenyewe naona anazingua.
Sema ujue nini mwanangu? Ah, shikaji wanakuja maskani wameiba huko. Atakuja tuletee maskari eh.
Anakuja kututafutia jina tu hapa eh.
Kuja tuharibie bichi.
Jasmine, mpenzi wangu, ni mara kadhaa nimekuwa nikikuambia kuhusu hili swala, lakini mara zote umekuwa ukilipuuzia, ila nadhani huu ni wakati sahihi sasa.
Ulikuwa na maana gani kusema hivyo?
Jasmine, ushakuwa dada sasa, na isitoshe pale nyumbani uko na mdogo wako. Unamfundisha tabia gani mdogo wako? Ni picha gani unamjengea mdogo wako? Unataka ajifunze nini kutoka kwako? Hivyo basi, huu ni wakati sahihi wa wewe kukaa ndani na kutulia pamoja na mdogo wako. Nitakuzingatia kila kitu.
Ile mwanaume ni king'ang'anizi sana. Huishiwahi ukataga tamaa. Alafu kuhusu mdogo wangu, yule ni mtu mzima kwa sasa. Ipo siku ataelewa.
Hivi unadhani haya tabia unayoifanya inanifurahisha?
Tambua ile ni kazi yangu mimi. Sijui nielewa.
Nyamaza wewe. Kazi ya kuuza mwili wako? Hivi ni mwanamke gani wewe usiyejielewa?
Ndio niloichagua. Na usichokijua, kunguru afugiki. Naona unapoteza muda tu kwangu. Nenda.
Yes. Jasmine.
Mbele ya makufuru, lakini tunaona na upoza moyo. Wepo wako sawa na mwiba kidoleni, ile tamu imegeuka shubiri. Lipokuthamini kakupa moyo, kutendwa sikufikiri. Kinywa kizito kukubali ukweli, moyo nashindwa na nyuma ni hatari. Penzi anatawala dunia sawa, imechoka kutawaliwa ona. Wepo wako sawa na mwiba kidoleni, ile asali wanalinda wengine. Siwezi kubishana na moyo, nilikupenda kipepeo.
Wewe vipi wewe? Tangu kule nakuona unamfatafata vipi babu?
Mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini sasa?
Mwanzo mimi hapa mjini mgeni. Sasa nivyo dadangu kaniambia huku mjini kuna watu wanauliwa afu wanakamatwa wanauliwa wanachinjwa mpaka wanakufa. Sasa mimi nilivyoona kule nakimbia nilijua kwamba ndo kuna watu wanatukimbiza na mimi ndo nikaanza kukimbia.
Sasa ndo nifuate hadi huku? Eh? Au umetumwa nini?
Basi nipeleke nyumbani.
Nikupeleke nyumbani? Kwenu wapi?
Kwetu huku kwa dadangu, huku kwa dadangu Jasmine.
Jasmini ni wengi hapa mtaani, mimi nashindwa nikusaidieje? Jasmini ni wengi.
Jasmine dadangu tu anakaa kule yule mweupe anakaa kule mweupe ule.
Sikia, Jasmini nayemjua hapa mtaani ni Jasmini mmoja mfupi mweupe, dada malaya sana hapa mtaani. Si ndo dadako au vipi?
Ndio huyo lakini sio malaya.
Dadako danga. Sema sikia, mimi sasa hivi siwezi kutoka hapa. Mimi naingia ndani, wewe tulia hapo. Mida mida mimi nitakucheki nitakupeleka, sawa?
Dadangu kaniambia huku mjini kuna mabomu. Alafu nitakaje hapa?
Ndio nakwambia.
Mimi naogopa. Basi twende hata ndani wote.
Ah, kaa hapo sikilizia, nikisikia nitakutoa nitakupeleka, sawa? Wewe au umetumwa nini wewe? Haya. Tuondoke hapo. Hapo. Tangulia basi. Je, kama umetumwa wewe?
Vai, kwa nini simu zangu hupokei?
Nilikuwa busy na kazi.
Kazi gani ushinda kupokea simu zangu?
Kwanza kazi yangu sijui. Halafu kitu kingine nikiwa busy na kazi, sitaki kuwasumbua wateja wangu maana wewe usumbufu wako naujua.
Kwa hiyo unamaanisha mimi sio mpenzi wako?
Mimi sio mpenzi wako. Mimi ni mtu wa huduma yako. Kama unataka huduma twende.
Kwa hiyo umeamua kunifanyia hivi.
Hivi kwani wewe mamako humjui? Yaani maana unaniganda ganda, mimi usumbufu na wewe sitaki. Wewe vipi?
Vai.
Shoga yangu, maana kiza kishaingia, sasa tutaingia chakalipi.
Hata sina hamu. Tangu mchana umeniona nipo ovyo ovyo. Nimetoka kuibiwa huko tangu mchana. Kwa hiyo pochi yangu hapa yani hata sielewi yule kibaka wa mtaso unamjua?
Yule mkaka mrefu.
Huyo huyo. Mimi katika kupita pita zangu acha nipitishe.
Na ikawaje?
Kwa bahati nzuri nilikutana na mkaka fulani hivi rafiki yangu. Nilipokutana naye yule nikamwelekeza, akaniambia anaenda kuifuata. Kwa hiyo hapa mimi mguu wangu hapa mpaka kwa yule kijana nikabebe pochi yangu. Maana hapa sielewi kitu. Yalionikuta shoga yangu hapa. Sina hamu.
Mimi ndio maana muda ule mchana ulikuwa ni ueleweki eleweki, yani upo upo tu. Sasa hujaniambia, alafu shoga yangu kweli.
Mambo si yaliingiliana shoga yangu. Kama ni kwa vuru vuru vuru.
Kwa hapa sasa ndo unaenda huko sasa.
Kwa hapa mimi nikuache niseme.
Kwa hiyo kazini unahisi utaingia shoga yangu, maana sio kwa stress zilizokuwa nazo.
Sasa naingiaje kazini shoga yangu?
Basi sawa, wewe nenda kamalizane naye. Hata kesho pia ni siku.
Sawa basi tutakutana kesho shoga yangu.
Poa.
Basi nikutakie usiku mwema.
Haya, na wewe pia, mimi sijui nitaenda sijui vipi, hata sijaelewa. Nipo maana ushanitia kioro.
Oa vipi mwanangu, mbona siku hizi mbili tatu naona umepoa?
Ah, mwanangu nilipata majanga juzi kati hapo, si unajua zile. Ndio maana nimeamua kutulia sasa hivi mtaani tu mwanangu.
Sawa gani yani?
Si unajua kwenye zile harakati zetu za ukishando mwanangu.
Eh,
Nilikuwa pua juu huko mwanangu. Bahati mbaya raia wakaniungia wangu wameunga.
wameunga ile.
Alafu kwenye kuunga sasa, kwa wakati nakimbia nikakutana si na demu, si demu gani ule bushgele wa nyumbani, si unajua zile wa kijijini.
Eh,
Kanifuata nyuma nyuma hadi mtaani kwangu, si unajua. Nafika pale mtaani tena namshangaa mtu huyo nyuma. Vipi? Oh. Mimi si dada aliniambia kuna mabomu huku Dar es Salaam, si mabomu ya Mbagala, ndio maana nikaogopa, nikahisi kwamba ile ndo hayo.
Mbagala.
Kwa hiyo kanifuata pale, nataka kuingia ndani, ananilazimisha ile dakika za mwishoni mimi nikamtimua pale, kaniambia sio ajui kwao, nikamuelekeza hadi kwao pale, si Jasmine yule dada anajiuza uza yule.
Yule malaya yule. Eh.
Hapa mtaani ndo dada yake. Nikamchukua tena nikampeleka pale kwao.
Huo kweli ulikopo msala mwanangu. Da.
Ndio maana umeona sasa hivi nimetulia mtaani, hata maskani kwenyewe unaona kicheche tu.
Bora upoe mwanangu, sema da. Sema mazingira haya kama vile achana nayo mwanangu, si unajua.
Ndio hivyo, hata hivyo niliwaza mwanangu ukishandu sio nini wala ndio maana nikaamua ile sasa hivi nitulie nitafute mishe nyingine mwanangu.
Baridi basi mimi ngoja niingie kati hapo, si unajua tu.
Au sio?
Niingie kati hapo nikaangalie nikajilaze kama vipi.
Basi poa mwanangu, si tupo, wewe nisalimie wana mtaani pale ile kitaa maskani nini.
Au sio? Kubali familia.
Poa poa.
Pili, we.
Shit. Wewe vipi? Wewe vipi? Unacheka cheka nini sasa?
He, wewe. Wewe unataka kwenda kumuibia yule? Wizi tu. Kumbe huyu mwizi.
Wewe pata maisha yako haya ya kuhusu haya. Sawa?
Bwana mwizi. Mwizi hilo lione kwanza. Mwizi!
Oya sikia hapa bongo hapa. Pata kilichokuleta, sawa? Yaani ukiniona nikalie mbali, yaani usinizoezoe. Kukusaidia siku ile usifikiri kwamba tunafahamiana, sawa?
Mwizi hilo.
Yaani mazoea na mimi acha, wewe nikalie mbali ukiniona.
Eh.
Mwangalie kwanza. Wewe umetoka kijiji gani wewe bush girl?
Ah, hilo.
Wewe. Nikalie mbali wewe. Mazoea na mimi acha kabisa.
Samahani dadangu.
Samahani nini wakati umenigonga, naomba nilipe hapa.
Sawa dada, nishakwamba samahani. Najua nimekosea samahani.
Wewe umenikosea au umefanya kusudi kunipita mimi kunigonga mimi hapa? Naomba nilipe. Nilipe mimi niondoke saa hizi nilipe. Je, wewe usikie au nielewe? Dada nini?
Dada, ushaomba samahani, samahani nimekukosa samahani.
Samahani sio dawa lakini.
Unataka kulipwa tena. Unataka kulipwa.
Naomba nilipe.
Unataka kulipwa.
Usinivunje kichwa changu saa hizi.
Wewe dada.
Nilipotoka nishavurugika. Wewe kaka nimegongwa mbona nichanganya saa hizi kama nilipo niondoke bwana.
Wewe. Dada yangu mimi nimevurugwa kama wewe vile vile.
Kwa hiyo nini bwana, naomba nilipe bwana, nilipe bwana.
Wewe, dada yangu wewe. Nitamvuruga dada.
Sasa nilipe bwana.
Bro, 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 bro. Nitamvuruga huyu.
Kwa kiki rafiki yangu.
Oh, sasa pesa yako mchana usitaki wewe.
Bwana nilipe nini bwana? Bwana.
Wewe.
Yes. Yasmini, kwa nini
Unanidhalilisha kila siku mwanamke. Imefika hatua unalewa mchana kweupe, jua kali. Huni hata aibu Jasi. Mchana unagombana na watu barabarani kisa pombe. Unanitia aibu Jasi.
Nimelewa mimi. Nimegombana mimi. Hawe kinakuhusu nini? Kwanza nakutuma upite pale nani?
Jasmine, maisha yako yananiumiza sana moyo wangu, kwa sababu hutaki kukaa kwenye mstari na njia ambayo ninaitaka mimi. Nimekueleza mara ngapi Jasmine? Pombe mchana kweupe, hata usiku basi eh?
Alafu mimi ni mpenzi wangu ama tunauziana biashara? Maana mimi na wewe najua tunauziana biashara, tukimaliza unaondoka zako, mimi naona nini? Haya kinachokunifuata kitu gani? Haya.
Nyamaza Jasmine, nakupenda Jasmine. Kila siku nakwambia kitu kimoja, achana na maisha hayo, badilika Jasmine.
Kwanza saizi umekuja muda mbaya. Saizi muda wa wateja zangu. Kwa hiyo ukiwa hapo, wateja zangu pale wakija, wewe hapo hawafiki hapa, wewe upo. Kwa unaweza ukaondoka, mimi niendelee na biashara yangu, unanichosha.
Yes.
Nenda, mimi naondoka zangu hivyo, nenda. Unichoshe sasa.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua.
Yaani wewe unavuta, kuiba wewe, kuvuta wewe. Yaani hata wewe. Unanitupia mimoshi bana. Wewe mimoshi. Nione, hebu leti. Hii ndo ni nikisema ingainga. Na kwamba unanitupia mimoshi usikie.
Oh, vipi? Una akili kweli wewe? Oh. Oh. Hebu amka hapo babu. Oh, anajidai mavurugo. Oh. Oh. Oh, wewe msichana. Oh. Wewe. Oh. Wewe. Oh. Wewe. Oh. Oh, hebu acha maigizo babu. Oh. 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 Mbona kama msichana? Oh. Wewe. Wewe msichana. Oh.